Fahamu hii.
Sana kwenye kipindi chako cha KnowIT ambacho unakipata hapa SEJE Media, na mtu wako hapa ni Matty Amissi, mtaalamu wa mambo ya afya kwenye chuo kikuu cha Goma. Hivi unajua kwamba kuna uwezekano ya mwanamke kubeba mimba huku akiwa na mimba nyingine?
Fahamu hii.
Najua hichi kitu ni kigeni kwako labda kwa kukisikia, lakini nitakwenda kukufasiria ni kwa nini na inakuwaje mpaka inatokea. Kwa pamoja nasi kila siku kwenye SEJE Media utaweza kujua yale mambo ambayo ulikuwa hujui, na kama ulikuwa bado huja subscribe au kujiabone, uweze kujiabone kwa kuweza kupata mambo mengi kupitia hapa, na pia wa share hichi kitu, partage na wenzako ili nyote muweze kufaidika kwa kujua kile kitu ambacho labda mlikuwa hamkijui. Inatokeaje mwanamke abebeshwe mimba wakati ana mimba nyingine? Kwa Kifaransa inaitwa superfetation. Ni wakati ambayo maumbile ya kike au maumbile ya uzazi ya mwanamke inakwenda kutoa mbegu mbili au inakwenda kutoa yai mbili kwenda kutafuta mbegu, yai mbili kwenda kutafuta mbegu, inaitwa superfecundation. Sasa hapa inakuwaje? Mwanaume wa kwanza akishaingia, mnalalae, ile yai ya kwanza inakuja inakutana na ile mbegu, mimba inaingia. Lakini pia mwili wako au mwili wa mwanamke unakwenda kutoa mbegu nyingine, inakwenda kutoa yai nyingine, inakuja pia kutafuta mbegu. Umelala na mwanaume mwingine, anaweka tena mbegu yake, inakwenda kukutana na ile, inakuwa mimba inaingia tena, na wakati kuna mimba nyingine ambayo imetangulia. Sasa basi unajikuta vipi? Kama ulilala mwanaume wa kwanza ni Mkongomani, mimba ikaingia ya mtoto Mkongomani. Huyu wa pili ukalaonana labda na Mnyarwanda, kuna dada ambao wanachanga changa, unaoana na unalala na Mnyarwanda, Mnyarwanda naye anaingiza na mbegu inakuja pale. Na maana sasa zile yai zinakwenda kukaa sehemu moja, inakuwa watoto mapacha, lakini mapacha mtoto mmoja Mnyarwanda mwingine Mkongomani. Sasa wewe kugundua ni ngumu, lakini kupitia teknoloji ya sasa wanaweza wakagundua kupitia vipimo vyao. Lakini hichi kitu ni kitu ambacho sio rahisi kupatikana, kinakuwa nadra sana, ni kitu ambacho kiko rare kwa Kifaransa, lakini kipo, na mpaka sasa hivi wengine wanajiuliza maswali mengi ambayo hajapata majibu, lakini hichi kitu kipo. Hivyo basi kuna uwezekano wa kubeba mimba wakati una mimba. Kwa hiyo dada zetu, mama zetu, angalieni ni watu wa aina gani au unaishi vipi katika dunia hii, kwa sababu ya kuepuka huko mbele kuleta fujo au kumpa mtu mtoto asio wa kwake. Kwa hiyo tujitunze, na mara nyingi sana tumuogope Mungu ili tuweze kuepukana na mambo mengi, kwa sababu kuna maradhi, kuna vitu vingine kadhalika. Lakini nimekuambia, nimekusanua kwamba inawezekana mwanamke kubeba mimba akiwa na mimba, inawezekana. Na watoto wanaweza kuwa mapacha, lakini kila mtu ana baba yake. Hii pia inawezekana. Tujiulize, kama ikifikia watu wote wenye watoto wanaenda kupima, unajua wangapi watakuwa ni wana baba, sio yule ambaye wako naye, lakini ni baba mwingine wa nje. Kwa hiyo kwenye hichi kitu naomba tuwe makini sana na tuweze kuelimika kupitia KnowIT ili tuweze kubadilisha mfumo wetu wa kuishi. Mtoko wa nguvu ni Matty Amissi hapa kutoka SEJE Media. Kila wiki tutakuwa tunakuwekea kitu ambacho kitakuelimisha na kukwambia kile ambacho hujui. Asante.
Fahamu